Wagwan Sha Boy Simple the Boy hapa kwenye break time. Hii hapa ni TV yako pamoja na YouTube channel yetu ambayo ni Clouds Digital. Watagwan. Bahati nzuri nimepata kupita kwenye mitaa mingi sana ya Dar es Salaam. Ngoma ya Chausiku. Watu wanapenda uwaimbie chorus, wala hawataki wewe unaizungumzia.
Kweli.
Naomba uimbie chorus.
Chausiku baby, una majina mengi, maana unapendwa na wengi, ebo nimejichanganya. Chausiku baby, una majina mengi, maana unapendwa na wengi, ebo nimejichanganya.
Upendo si kitu baby, maana wangu ni wengi, usije niacha stendi, yeah, utanichanganya.
Chausiku baby.
Hii ni kwa niaba yenu ambao design nikikutana na nyinyi, sasa hii ngoma ya Barnaba chorus tunazimia sana. Barnaba, yule msichana ambaye tulikuwa tunamuona yuko wapi? Nje ya Mama Steve.
Huyu maana wasichana wameonekana wengi.
Ambao ni wasichana zako?
Hapana, ni marafiki zangu. Unajua mimi ni artist. Na ni kivutio kwa warembo, kwa hiyo warembo wanajisikia faraja sana wanapokuwa na Barnaba mara nyingi sana.
Hebu turudi kidogo nyuma kwenye familia yako kidogo, kiushikaji na vitu kama hivyo kabisa, sikuoni kwenye sehemu za starehe.
Yeah, nimepunguza pia kwa sababu mimi ni kama kitu cha thamani, mimi ni bidhaa ambayo haitaki kuonekana mara kwa mara.
Tumeona ulimposti Mama Steve, uliposti, uli comment design kama unamuona Mama Steve amezeeka hivi.
Mimi na Mama Steve tunataniana. Kama ukiangalia comment zangu zingine kuna muda ananiambia mimi nimefubaa. La nzuri. Na mimi nimeamua kumwambia pale umezeeka, na sasa sijajua mtu alimpaka makeup alikosea. Sijajua kitu, lakini I'm just kidding, nilimtania tu.
Umeshawahi kukutana na Mama Steve akiwa na Brown kwenye starehe?
Sana nakutana naye sana sana, nakutana naye.
Unajisikiaje?
Kawaida.
Mimi nilipiga story na Mama Steve nje ya kamera unavyoona, akaniambia Simple, mimi Barnaba akija kunibembeleza na mkubali.
Sasa unajua wewe Simple. Wewe unajaribu kunitengeneza.
Hapana, serious alisema hivyo.
No, sasa wewe kuja sijui, ndio maana nimekwambiaje, what we coming to commit. Mimi ndo ninajua siri ya moyo wangu.
Na akaniambia muulize yeye yuko tayari kurudiana na mimi.
Sasa hayo maswali yako wewe. Yaani kama unajua kama ameweza kukuface wewe maana yake ashindwe kuniface mimi. Kama angekuwa yuko tayari pia angekuja kumface bana.
Akiwa tayari kukuface, uko tayari kumkubali?
No, sasa hayo ni maamuzi yangu mimi, kama nimkubalie, kama nimkatae, uelewa vizuri. Unajua maamuzi ya mtu ya kwenye nafsi ya mtu, yeye mama watu wangu alishaamua kutafuta mpenzi mwingine na kuhisi hapa yuko kwenye sehemu sahihi, nafsi yake itapoa. Na aliandika pia, alisema hii ndio furaha nilikuwa nikitafuta takriban miaka 5. So maana yake huenda kwangu kwa kupata furaha.
Okay, Barnaba, tutoke kwa Mama Steve. Design tumeshamuongelea sana. Okay, tumemuona Jokate amepata nafasi ya kuwa mkuu wa wilaya Kisarawe kule. Maoni yako kama msanii?
Nampongeza Jokate.
Chochote kuhusiana na wale watu ambao wana comment mbaya kwa ajili ya uteuzi wa Jokate?
Wapumbavu, wapumbavu tu, wapumbavu waliokosa maarifa.
Asante.
Na unajua siku zote mpumbavu ni yule ambaye anaacha kazi yake na kumfuatilia maisha mtu. Ni wapumbavu. Tena niwaambie tu ni wapumbavu mara mbili.
Bana, cha kumalizia Barnaba kitoke kwake bila kuulizwa swali lolote, kwa sababu nimemkuta sehemu ya starehe moja kali sana, mabichi nini, anakula upepo nini na vazi fulani jeupe, ila nimekutana pia kuna manzi yuko naye, so sijui kama ndo shemeji ama nini, lakini haikunihusu sana. Labda yeye atuambie nini kinafanyika hapa au ni aje ni aje mzee.
Hapa ni noma sana. Kwanza nakula upepo, nimekuja kula bata, lakini pia niko na msafiri. Kama nadhani kamera itazunguka kule utamuona baadaye. Niko na msafiri, tuna shoot track yangu pia tu mdogo mdogo.
Yep.
Na unavyoona niko kwenye mavazi, unajua ukishaona mtu akifunga kauli akivishwa mavazi meupe maana yake amefanyaje? Amekufa. Sasa maana yake nimekuja kufanya kifo hapa.
Bana, sio kesi sana, kumbe design jamaa anapiga chupa lake au vipi? Next time Simple the Boy.